Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiri kuwepo na uhuru wa watu kutoa maoni yao. TanAfrica inawashutumu vikali viongozi wanaowatumia vibaya vijana wa UVCCM kwa kutoa matamko ambayo hayajahalalishwa na chama, lakini kitu kibaya yenye mlengo wa kuleta mpasuko ndani ya chama hicho tawala cha Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda, nikutakie wewe uendelee kuwa nasi hapa hapa ndani ya TanAfrica TV. Mbele yako kwenye luninga yako anaitwa Kenani Kihongosi. Ni mmoja wa wazungumzaji kutokea kambi ya UVCCM nchini Tanzania. Siku chache zilizopita, kijana huyu alionekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kauli yake ama andiko lake alilolitoa lililoashiria kutoa onyo kwa viongozi ambao wananchi waliwachagua, lakini pia wengine waliosemwa na huyu kijana ni baadhi ya viongozi ambao waliteuliwa kwa heshima ya mtukufu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mambo kadhaa yaliyotustaajabisha kwa kauli za kijana huyu ama andiko la kijana huyu ni kujipa nafasi ama kuwahukumu watu kwa mambo ambayo hawastahili kuhukumiwa. Lakini kwa kile kinachoonekana, aidha ni ulevi wa madaraka ama ni ukosefu wa nidhamu tena kwa watu waliomzidi umri, cheo, hata uzoefu kazini. Kijana huyu hakuangalia athari ya kauli alizozitoa. Huenda alipambazika baada ya kuona baadhi ya watu mbele ya macho yake wakimsifia, lakini si kila mmoja anayekusifia basi anafurahishwa na unachokifanya. Tuliyashuhudia ndani ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Walikuwepo wengi walionekana kumuunga mkono, lakini mara tu alipofumba jicho basi waliokuwa wakimuunga mkono wakamgeuka na kumsimanga na kumsema maneno yasiyofaa, tena wakizichuma dhambi hata zisizostahili mbele ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nadhani hili lilifaa kuwa funzo kwa kijana huyu na kuacha kutumia madaraka vibaya, maana anatakiwa kujua madaraka ni kama kiatu cha kuwazima. Leo uko nacho, kesho hauko nacho. Lakini TanAfrica leo inataka kuwakumbusha wale wote wanaofuata mkumbo wa kijana huyu na kuwanyoshea vidole wengine ama kuonyesha nia ya kuwaziba midomo. Rais Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu alikuwa na ujumbe huu kwa watu wa aina hiyo.
Tanzania unayoongoza sasa hivi ina uhuru na demokrasia ya kutosha, uhuru wa kujieleza?
Wewe mwandishi wa habari, toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza. Na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine. Lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi unasema, kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi. Kuliko ukiwabana hawasemi, hujua wanafukuta na nini ndani. Ile sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa. Vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
Demokrasia ya kisiasa?
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Ipo.
Ushauri mdogo kwa kijana huyu ambaye anachipukia kwenye medani ya siasa ni kuwa na uwezo wa kupima na kuepuka misukumo ya watu itakayomfanya kufanya vitu ambavyo havistahili ama vitakavyoweza kumshushia hadhi kwa siku zake za baadaye. Hiari ya kuchanja ama kutokuchanja, vyote ni hiari. Hiari ya kushawishi watu kuchanja ama kushawishi watu kutokuchanja, vyote vinasimama kwenye mstari wa hiari. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti hii unayosikia ni ya Simon Mzwanda.